Shalom, shalom, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Apostle Mtalemwa Dionizi Rweyemamu. Mahali popote unaponitazama leo tena, nimeamua kuja kwako kwa tangazo muhimu ambalo nilitoa mara ya kwanza, lakini leo nikiwa na mwendelezo wa maelekezo ya muhimu sana tunapoelekea katika ile siku kubwa ambayo nimekuwa nikitangaza sasa kwa majuma kadhaa, na niko katika maombi haya ambayo ni maalum sana kwa ajili ya wote ambao wanafuatilia huduma yetu, lakini na wale wote ambao wanajiandaa kwenye tukio muhimu sana la pale Bagamoyo. Nirudie labda kama ni mara ya kwanza wewe kusikia tangazo hili. Mungu ametuamuru na ametupa kazi ya kuwatangazia watu ya kwamba siku ya tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka wetu huu wa 2024, Mungu ametuamuru tutoke twende Bagamoyo mjini. Tutakuwepo pale Bagamoyo mjini katika viwanja ambavyo vitaelekezwa katika simu yako, hapo utaona ujumbe unapita. Tutakuwa Bagamoyo mjini kwa mkesha maalum siku ya Ijumaa. Na mkesha huu Mungu ameniagiza niuite ni mkesha wa msaada wa haraka. Na katika maono ambayo nimekuwa nikiyaona kabla ya kuleta ujumbe huu, na mpaka nikawa na uhakika hadi eneo ambalo Mungu ameniagiza, Mungu aliniambia ni kweli, mimi ni Mungu ninayejibu kwa wakati na ninajibu kwa watu kuvumilia ili nijibu kwa wakati wangu. Lakini Mungu akaniambia watu wasinikariri kwamba nitajibu baadaye, nitajibu baadaye, nitajibu baadaye. Ni kweli injili ya kuvumilia ni ya ukweli na uhakika. Lazima watu wajifunze kuvumilia kupokea majibu yao. Lakini muda huu Mungu amekuja na ujumbe tofauti, akasema nenda waambie watu kwamba kuna wakati huwa wanahitaji kujibu kwa haraka. Watu gani wanatakiwa wajibiwe kwa haraka? Kuna maisha na kuna mambo yanakutokea maishani, hupaswi kusubiri, na kama utasubiri jambo baya litatokea, na kama utasubiri kuna jambo baya litatokea. Kumbuka habari ya Mordekai. Mordekai alimwambia Esther ya kwamba hili sio jambo la kusubiri, na kama utachelewa wewe, Mungu atatokezea wokovu kwa namna nyingine na kwa mlango mwingine. Kuna jambo ambalo huwezi kusubiri. Ukisubiri, Naamani ataua Wayahudi wote. Kuna watu maisha yao ya uchumi, maisha yao ya ndoa, kuna watu maisha yao ya afya, kuna watu maisha yao ya biashara. Haupaswi kusubiri jibu. Ukisubiri kila kitu kimeharibika. So Mungu amesema ataleta msaada wa haraka. Kwa hiyo tutaondoka Dar es Salaam na tutaenda Bagamoyo siku ya Ijumaa. Nitakupa maelekezo muhimu tutaondokaje, lakini leo nina ujumbe wa ziada ambao Mungu ameniagiza nikiwa bado naendelea katika maombi haya, ya kwamba nikutaarifu ni ujumbe wa maana sana kwako na ni ujumbe ambao ni maalum na ni good news kwa kila mtu. Mungu ameniagiza akaniambia sasa nitakuonyesha vitu ambavyo unapaswa kuviandika. Nami nikawa tayari kusikiliza na nimekuwa nikiandika na bado ninaendelea kuandika zikiwa zimebaki siku chache tu kuelekea Bagamoyo. Nini ambacho Mungu amenionyesha na nini ambacho ninaandika? Nisikilize. Mungu ameniagiza ya kwamba andika kila unabii nitakaokuwa nikikufunulia wa mtu mmoja mmoja. Sasa nimemuuliza Mungu, huu ni unabii wa nani? Haya ndio maelekezo niliyopewa. Mungu akaniambia nitakapokupa unabii juu ya biashara, andika. Nitakapokupa unabii juu ya mambo ya mahusiano na ndoa, andika. Nitakapokupa unabii juu ya kufunguliwa milango ya kiuchumi, milango ya kimataifa, andika. Nitakapokupa unabii juu ya huduma ya mtu, andika. Na nimekuwa nikiandika na naandika na nitaendelea kuandika, na sio rahisi, lakini nitaendelea kuandika kwa msaada wa Mungu. Na Mungu akaniambia watu watakapokuja wale wote, utakuwa umeukusanya unabii huu na umeuandika, na kila atakayetokea siku ile nitakuelekeza maalum, huyu mpe unabii huyu, huyu mpe huu unabii huu, na si kwa njia ya kutamka. Tayari nitakuwa nimeandika na nitakukabidhi. Zipo karatasi nyingi, mamia na mamia ambayo tayari nimeandika, kwa sababu ni ujumbe mfupi tu. Mungu ananiambia huyu andika hivi, wengine ni sentensi tatu, wengine ni sentensi moja, wengine ni mbili, na mpaka leo sasa kudanganya, sijui nampa nani, lakini Mungu anasema siku ile mtu atakapotokea, utakapokuwa ukipita uwanjani, nitakuambia kwenye box lako, chukua unabii huu mpe huyu, chukua unabii huu mpe huyu. Cha msingi ule unabii unahusu maisha yako wewe binafsi. Na maagizo ni kwamba sipaswi kugawa unabii sehemu nyingine, ni pale Bagamoyo mjini ule usiku wa Ijumaa. Hili ni jambo la maana sana. Na Mungu akanipa mstari katika Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 2. Habakuki alionyeshwa maono, akasema, Mungu akamwambia, iandike njozi hii iwe wazi. Iandike njozi hii iwe wazi kwenye vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Kwa hiyo Mungu ameniambia niandike kwenye karatasi, niandike, itakuwa ni kadi ngumu ambayo unaweza kuitunza, na akasema iwe wazi kwa kila mtu. Kwa hiyo kila mtu nitampa pale uwanjani, alafu itafika muda ambapo nitasema sasa kila mtu afungue na asome unabii wake. Itakuwa ni furaha kubwa katika ule uwanja usiku ule wa mkesha, ambapo Mungu exactly atakwambia kitu ambacho kitatokea mwaka huu. Utautunza huo unabii, ni unabii wa kutembea nao mwaka mzima. Unaweza ukaubandika pale nyumbani, unaweza kuwa unatembea nao kwenye wallet yako, ni kitakuwa ni kikadi ambacho ni unaweza kutembea nacho portable. Unaweza huo unabii ukaweka kwenye Biblia yako popote, ila usipotee mwaka mzima. Hakuna neno ambalo Mungu amelinena litakalodondoka. Na utauombea unabii, utazidi kupalilia, utazidi kuamini kwamba Mungu itafanyika. Na sio mara kwanza nafanya hivi, kufanya hivyo siku za nyuma ambapo Mungu aliniamuru kwa watu wachache, lakini sasa hivi ni watu wengi. Kumbuka watu watakao kuja uwanjani jinsi watakavyokuwa wengi. Kwa hiyo bado ninaandika na najua nitaandika unabii wa kila mmoja atakayekuja mahali pale. Huu ni ujumbe muhimu ambao nimeona kabla ya Ijumaa ni ulete. Sasa nirudi kwenye maelekezo muhimu ambayo tumekuwa tukitoa. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam ambao ni wenyeji wa kanisa letu la ECG The Jesus Nation Church and Taifa la Yesu, wao wana usafiri wao kutokea pale ECG Makongo Juu kwenda Bagamoyo. Lakini kuna wale ambao wako nje ya kanisa nao kwa Dar es Salaam ambao sio waumini, labda wanatufuatia huduma hii au wamealikwa au wamepewa ujumbe huu. Ninyi ambao mnatoka nje ya kanisa, tayari tumeandaa mabasi ya bure kabisa usafiri wa kwenda Bagamoyo, na utawapeleka Bagamoyo kwenye ule mkesha na kuwarudisha siku ya Jumamosi asubuhi. Naomba uzingatie hiyo ya kwamba hutahangaika kabisa kupata usafiri. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba kuna watu watakuwa wamefunga ambao wameamua kufunga masaa 24 siku hiyo, wengine watafunga masaa 12, wengine watakuwa wamechoka pia tutawaconsider, lakini kila mtu atakayekuja mahali pale Bagamoyo asubuhi kuna breakfast ya bure, kuna kifungua kinywa ambacho hapo mambo mengi ambayo yameandaliwa, sasa kutaja mahali hapa, lakini ni breakfast nzito nzuri ambayo itakufanya ukimaliza mkesha ushangilie vizuri, halafu urudi Dar es Salaam ukiwa una hali nzuri ya afya kimwili. Ni bure kabisa, pia breakfast haiuzwi. Haya ndio mambo Mungu amenituma katika hii season niyafanyeni kwenu, na nina furaha kuyafanya kwenu, na nina furaha kuyaleta kwenu, nione kila mtu akifunguliwa. Usiku ule ni usiku wa msaada wa haraka, utapokea msaada wa haraka. Piga namba zinazopita kwenye skrini yako, na kama una swali lolote au unahitaji maelekezo zaidi tutakuelekeza. Mungu akubariki, tukutane Bagamoyo siku ya Ijumaa. Msaada wako haraka unakuja, usikate tamaa. Shalom.
Oh, oh, oh. Jele malalas, na la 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 lo la la zada, la zada la lo, je la la do. Ooh, ooh, ooh. La la la, oh la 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 lo. Ya la ba ya do be, sa ne la de la do. Ye la la se, ina ba ina la la ba ya do da ba la de da do. Ooh la la za da da za la la. Shoto prania vadia, bida sopravohi, bira da dakaso, ibo sakata, reida da danima andoso, nifatima zupiri di atia, jodobo onikando pradobo zanana mania dos, dirado sopra da anita, jedeberindo sopra mandaka doda soto dobo undiga, dia sadobo hishikada, bidada,